Saa hizi ndio vurugu tu imeisha. Saa hizi tunabonga ni 3:34 am. Hii video nilikuwa ni shoot kesho Mangware, lakini nikaona kesho Mangware naweza amka kama nimeingia kwa Kasenke, nikasema sasa hii tunamalizana nayo saa hizi saa hizi. Wa usikii mazee Gachau ni Sayuni alikuwa anaenda. Gachau nakwambia ni mtu mwenye ameona Sayuni na macho. Naona Mbogi kwa mneti nasema Gachau ni zile masteroids anasema anatumianga. Tutafika huko hivyo kwa story ya Gachau. Event yenyewe mazee jo, mimi sikufika hizo maeria za Sarit Center. Vurugu 3 hiyo nayo ndafika kwa venue because vurugu 1 nilikuwa hizo maeria, vurugu 2 mazee jo sikuweza kuingia hizo maeria, lakini sasa niliweza kufollow event yenyewe online. Big up mazee jo Oga Obinna, ulituweka on. Sisi wenye hatukuweza kufika huko mazee jo tuliweza kufollow the event live on Obinna TV. Alikuwa ameweka hapo kwa YouTube show yake. Kuna wase niliona wakisema Obinna aliwachezea mchezo wa town. Obinna unajua before aeke hiyo event kwa live yake sasa ya YouTube, alikuwa ameleta link akasema yeye ni aje mtanunua link na 200 bob, then sasa unaweza watch hiyo event hapo. Kidogo kidogo watu wakakuwa wengi. Obinna akibonga alisema watu 10,000 ndio wenye walijoin hapo hivyo kwa hiyo site, ndio ikaanguka. So we piga hesabu ya 10,000 people times 200. Juu watu walikuwa wanasema hiyo Obinna mazee tumebuy link but hatuwezi tuka watch game, but all in all game tuliweza kuiwatch sisi wote, either ulibuy ama haukubuy, uliweza kuwatch game vizuri. Wapi? Pale hivyo YouTube ya Oga Obinna. Big up mazee na Oga Obinna, hivyo ndio vile inafaa kukua. Juu hata naonanga events mingi majamaa wanajaribu kustream hivyo, alafu kidogo kidogo zinadunda. Eka tu YouTube mazee, because YouTube imekuwa a huge success. Turudi hapo hivi kwa Gachau. We. Unajua Gachau ni mtu mazee amepelekwa hospitali. Gachau na inaonekana mazee jo tu ambwembwe hawajui kupigana na ndio wanapelekwa hospitali. Wewe bu angalia Mbavu na Majembe. Mbavu mazee jo si alipeleka ngua hosi. Gachau mazee jo nakwambia ile kunyoroshwa amenyoroshwa. Gachau sijui jo atabonga. Atabonga akiwa wapi na atasema nini? Nakwambia Gachau ni mtu amenyoroshwa. Okay. Hiyo part yenye wase wanasema about Gachau kutumia masteroids. Unajua Gachau ako on record akisema vile yeye anatumianga Viagra na masteroids zingine hapo hivyo mingi za kujidunga. Sijui Gachau ni mtu alikuwa anaambia watu watumie Ozempic. Na mimi ukiniuliza mazee, ai, Gachau sijui kama alipimwa before aingie kwa uwanja. Gachau mazee amefika mahali mpaka anakuwa zuzu, unacheki hivi. Yaani amefika mahali ameisha kabisa, mpaka refa anamwangalia anamuuliza, mzee ni nini, si upigane, time ina count, time ina run. Lakini Gachau mazee juu ako hey, Gachau si upige tu tizi bila hizo mavitu, sababu hata mkipigana banta na Phil, big up Phil mazee juu, Phil na yeye mazee amemnyorosha. Phil unajua alikuwa ameanza kukaa ni kama ananyoroshwa, ilifika mahali mazee juu aka stand ground zake. Gachau unajua akipigana banta na Phil, Phil alikuwa anamwambia tu wewe ni mtu wa Viagra, wewe ni mtu tu wa kutumia hizo mavitu, ndakuonyesha. Mazee imefika mahali Gachau gas imeisha, gas like ni ngori. Mi hata nikiwatch hiyo fight nilikuwa nasikia kama kuna vile kunaweza kuwa na M gas. Mi mazee jo naweza mpatia tu ni ngori mazee jo. Ma politicians wametokelezea kwa hiyo vurugu tu, na ilifika mahali Obinna akawafukuza. Na the reason Obinna aliwafukuza ilikuwa kwa sababu hao majamaa walileta, unajua tu vile ma politicians wanakuanga, politician mmoja ako na rende ya watu kama 5 million thousand. Sasa hiyo rende ya 5 million thousand sasa inaanza kusumbua watu, yani unacheki kila mtu ako na watu wake. So ilifika mahali Obinna akajaribu kuwapanga. Hapa sasa tunaongelelea Orengo na cheki pia Jalas alikuwa hizo maeria. Na kwanza Jalas ni mse ameface backlash from wase, because kuna time yenye Obinna kwanza alifanya damage control vizuri, so siko sure nini ilikuwa inaendelea, but naitwa Jitabi, ule wa Radio 47, si ndio? Kama sijakosea. Huyo Jitabi kuna time KMC alikuwa ameita, sijui alikuwa anaita nani, ndio maana nakwambia siko sure nini ilikuwa inaendelea, but alikuwa anataka Jalas akuje kwa stage. So Jitabi alikuwa ameitisha kiti from audience.
Sijui alikuwa anataka kurombosa ama ni nini alikuwa juu mazee, nakwambia Jitabi ni kaa pia zilikuwa zimeshika, alikuwa na sai kama sijui ni aje like Jitabi nilikuwa nashindwa rada. Hata wasee wenye nilikuwa na cheki pia wakiwatch along, nilikuwa naona kwa comments wakisema hey, Jitabi mazee jo si utulie bana ni aje. So kuitisha kiti akasema Jalas akuje stage, so Jalas akakataa. So hiyo time yenye anakataa, wase wanasema one term, one term, one term. Kidogo kidogo Obinna ashanusa, hapa mambo itaharibika. Obinna ashaingia ku control damage. Obinna ashaambia Nick DA ni aje, piga dakika zako 10 back to back. So by the time dakika 10 zinapigwa, kirende itakuwa ishatulia na ikaacha hiyo mambo yenye ilikuwa nayo, yani akili itakuwa ishavuka kwa mambo ingine. But Jalas mahali penye yako nimeona amedunga kofia imeandikwa Jalango 047, ashatoka sasa kwa zile za Lang'ata 1. Sasa Jalango 047 mazee jo ni kumaanisha senator, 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 senator mtarajiwa mazee jo, itakuwa ni ngori kuona wakimenyana. Naona ule mtu mwenye wanafaa kumenyana na yeye ni Faith Odhiambo, si ndio? Aidhuru, wacha tutaona mazee jo itakuwa ni aje. Arrowbwoy, we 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 we, Arrowbwoy mazee jo ni mtu amepigwa mbele ya bibi. Arrowbwoy mazee jo amefanywa mbaya, lakini ukilinganisha na Gachau, Arrowbwoy ako bie because Arrowbwoy ameingia tu raundi zake mbili. Unajua Gachau amefika raundi ya 6. Arrowbwoy by the time inafika raundi ya kwanza hivi alikuwa shaskizia uzito ya Shakiba, kaona wacha niingie nijaribu raundi ya pili nione ni aje. Mazee nakwambia vita ya Gachau ilifaa kuisha hapo raundi ya 4, lakini Gachau mazee jo anajikaza anajikaza anasema sasa unaona angekubali ishie tu raundi ya 4 kama Arrowbwoy. Arrowbwoy unajua ni vizuri tu kuinua mikono because Arrowbwoy angeamua kuendelea na hiyo vita hadi afike raundi ya 3 ama ya 4, yeye pia angepelekwa hosi. Arrowbwoy ameinua mikono akasema Arrowbwoy hata ukilinganisha kupigwa kama Gachau amepigwa 80%, Arrowbwoy amepigwa 60. Arrowbwoy ni ule unaweza sema yeye amejitokea na kakitu because Arrowbwoy pia amemguzaguza, lakini Gachau jo, Gachau amefanywa mbaya. Mi hata in fact sasa mahali imefika ni kama ndaanza kusupport ile kitu yenye Rapture alikuwa anasema sasa hii vita ikuwe ni reso, ikuwe ni reso, yani design yenye unacheki vile reso inakuanga, yani oh, huyu amemaliza kupigana na huyu kidogo kidogo ule amejam. Sasa unaona, acha sana nikupe example kama sasa unaona vile hiyo vita ya Gachau na Phil imeisha, Phil amekuja akaanza kusema zile za oh Uganda sijui nini nini nini, oh hamwezi enda na anything, oh Gachau amesema I did this, Phil amesema I did this for you Arrowbwoy. Sasa kupiga Gachau sasa, yani sasa akaongea mbaya kuhusu Uganda. So unaona ingekuwa reso sasa ilifaa Shakib naye atoke na huko akuje rrrr, aingie kwa ring kidogo kidogo. Sasa juu mazee juu nakwambia Phil ni mtu alikuwa na energy mbaya. Gachau kama angekuwa on wangefika hizo raundi 10 because mazee jo Phil alikuwa raundi ya 6 na ako BA mazee jo nakwambia ilikuwa tu ni, lakini mazee jo Phil alikuwa anahagiana. Strategy yake nilikuwa naona ni hiyo, anakuja anakaa ni kama anamhagi hivi, alafu sasa pale penye wanaenda kukaa ni kama wanaachana, kama amezubazuba ndio anamuokota, wanaachanishwa tena, anakuja anamshika hivi. We jua mazee jo, hiyo fight imekuwa ni ingine ngori sana. Vurugu 3 itakuwa inakuja na hiyo naona ni December. Naona Obinna mazee jo anachapia mbogi ikaerada mbavu alo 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 alo, yeye alitokelezea pia na alivuruga mbaya sana. Sasa mbavu hakuna kitu kingine atakuwa na do. Saizi tuko June date 21, hakuna kitu kingine mbavu atakuwa na do between June 21 na December. Mbavu najua itakuanga tu ni kazi moja, ni kuchachisha tu na Vurugu 3 ijipe. Majembe mazee jo, Majembe niliona amepost akasema ati ule mtu mwenye anajua mipango yake vizuri ni God. So Majembe yeye hajatokelezea kwa hiyo ring, so sijui kama Vurugu 3 atakuwa, kama atakuwa sijui kama wata agree, sijui itakuwa ni aje. Niliona Obinna akibonga kwa interview before fight ianze. Obinna akasema zile za we advisiwa tu na huko hivo na hii life ulikuja solo.
Hiyo story ni ngori tena sana.